Ni siku nyingine tena tunakutana kwa ajili ya kuhabarishana taarifa za kimichezo. Mimi ninaitwa Chicharito JR. Hii ni Swahili Media. Nikuombe tu kama bado hujaweza kusubscribe, basi subscribe channel hii ili tuwe pamoja siku zote. Siku ambayo Simba wanahitaji ushindi ni siku ambayo Simba wanataka kuwasogelea wapinzani wao, yani Yanga, ambao wanaonekana kuzidi kupanda mbele zaidi. Upande wa kocha Pablo Franco amekuja na mfumo wa 4-2-3-1 kama kawaida, mfumo ambao tumekuwa tunaozoea siku zote akiwa anautumia kwenye michezo ya hivi karibuni. Licha ya yeye mfumo ambao anaupendelea ni wa 4-4-2, lakini kutokana na uwepo wa wachezaji wa namna fulani, basi inampelekea aweze kutumia mfumo huo. Hii leo kikosi kipo namna hii. Golini kama kawaida, Aishi Manula anaendelea kuaminiwa golini. Tunafahamu ubora wake, tunafahamu namna ambavyo alivyo. Najua pia anahitaji kuongeza clean sheet kwa upande wake, lakini pia bado atakutana na vijana ambao wanashambulia kweli kweli Mbeya City. Hivyo ni mechi ya kutazama zaidi kwa upande wa Aishi Manula. Lakini pia upande wa mabeki, beki wa pembeni kulia yupo Shomari Kapombe. Shomari Kapombe tunafahamu namna ambavyo alivyo. Kwa upande wa kocha Pablo Franco anaamini kwamba kwa upande wa Shomari Kapombe ni moja ya beki ambaye yupo vizuri, lakini pia ana utimamu zaidi, hivyo anaendelea kuonekana kwenye kikosi cha kwanza. Lakini pia beki wa pembeni kushoto ni Mohamed Hussein. Mohamed Hussein huyu mara zote amekuwa bora, ni kutokana na jinsi ambavyo amekuwa anajituma akiwa uwanjani, hivyo anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza cha Simba. Mabeki wa katikati Inonga Henok, kama kawaida Henok Inonga Baka naye pia anaendelea kuwepo kwenye kikosi cha kwanza. Tunafahamu ni beki mwenye utimamu, ni beki anayekaba, washambuliaji wanapata tabu kweli kweli ukimtazama kama wa kawaida hivi, lakini wanaokutana na shughuli yake ndani ya uwanja mbona wanasalenda wenyewe, wanakubali. Lakini pia hatakuwa peke yake kwenye eneo hilo, atakuwa akisaidiana na Joash Onyango Zela kukomesha huyu, yani anakaba kweli kweli, kama kachoka hivi mzee sana, lakini kazi yake ni balaa kweli kweli. Ni beki wa kimataifa kutoka nchini Kenya, ni beki hatari, ni beki ambaye ana vitu vingi kweli kweli. Eneo la ulinzi litakuwa namna hiyo, lakini pia upande wa viungo wa katikati Jonas Mkude. Jonas Mkude amerudi imara. Jonas Mkude yuko vizuri kweli kweli. Utimamu wake, kiwango chake kimekuwa bora kweli kweli. Ameimarisha kiungo cha Simba hivi sasa. Hivyo kutoka kwenye eneo hilo ni kazi kweli kweli. Pablo Franco anaendelea kumwamini kwenye mchezo wapo baadaye dhidi ya Mbeya City. Lakini pia hatakuwa peke yake kwenye eneo hilo, atakuwa akisaidiana na kiungo wa kimataifa kutoka nchini Mali, Sadio Kanouté. Sadio Kanouté tunafahamu pia namna ambavyo anakaba, lakini pia pasi zake ndefu zinavyokuwa na msaada zaidi kwa upande wa Simba. Hivyo kwenye eneo la viungo wakabaji watakuwa namna hiyo. Wakati huo kiungo mshambuliaji wa juu tunafahamu kuna Chama, lakini hii leo Rally Bwalya bado anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza, hivyo atakuwepo kwenye eneo hilo akionyesha kwamba yeye ni kiungo wa aina gani. Rally Bwalya anaendelea kuaminiwa kwenye eneo la kiungo mshambuliaji. Winga kulia kama kawaida Kibu Daniels anaaminiwa kulia. Tunafahamu pia mikimbio yake jinsi ambavyo ilivyokuwa bora, namna ambavyo anawatafuta wapinzani, namna ambavyo anajituma. Hivyo kwa upande wa kocha Pablo Franco imempa wakati mzuri zaidi wa kutazama kikosi chake na ni wachezaji gani ambao wanaweza wakatumika kwenye eneo fulani. Hivyo Kibu Dennis atakuwepo kulia, wakati huo kushoto akiwa kipenzi cha wanasimba Pape Ousmane Sakho.
Osman Sako, mzee wa kunyunyuzia. Hivyo kama kawaida atakuwepo kwenye eneo hilo la kushoto, yani winga. Tunafahamu ubora wake, tunafahamu namna alivyo, ana msaada mkubwa kutokana na namna ambavyo ameimarika zaidi kwenye michezo ya hivi karibuni. Lakini pia kwenye eneo la ushambuliaji, MK14 kipenzi cha Pablo Franco amerejea kwenye kikosi cha kwanza cha Simba, ni kutokana namna ambavyo anajituma kweli kweli. Hivyo Meddie Kagere atakuwepo eneo la mwisho. Kikosi kitakuwa namna hiyo, ni rejee Aishi Manula 1, 2 Shomari Kapombe, 3 Mohamed Hussein, 4 Henok Inonga Baka, 5 Joash Onyango, 6 Jonas Mkude, 7 Kibu Dennis, 8 Sadio Kanoute, 9 Meddie Kagere, 10 Larry Bwalya, 11 Osman Papay Sako. Kwa kikosi unavyokiona, je, Simba watatoboa au mambo yanaweza yakawa magumu huko dimba la Sokoine? Mambo yako namna hiyo bwana. Toa maoni yako, mimi nitapitia. Naitwa Chicharito, hii ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante.